Kanisa kweli, ile kanisa ni la kuabudiwa, na hii sio kanisa, ni nyumba ya Bwana. Ametuita tule na kunywa na kusaza na kumshukuru Mungu aliye hai, tumuinue, tumsifu, tumwabudu. Kila kitu tunachokitaka tumuombe. Kwa maana Mungu hakuupenda ulimwengu, bali akamtoa mwana wa pekee ili amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Kuna neno fulani linasema hivi kwamba siku moja Yesu atatoka juu mbinguni kuja duniani. Atakuwa na ubaguzi kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Neno linasema kondoo atawaweka mkono wa kulia na mbuzi atawaweka mkono wa kushoto. Inamaanisha kama wewe unataka kwa kondoo ni Yesu, lakini mbuzi ni shetani na ni mwizi pia. Haleluya, haleluya. Kuna watu waliniambiaga tukiwa sisi mjini tunakuaga tunapiga injili, tunasema Bwana Yesu asifiwe, Mungu anaweza. Sasa tukawa tunaomba sadaka bana, mnacheka? Ehe. Sasa tukaomba sadaka, tulivyoomba eti mtu akasema hivi, naomba sadaka. Hivi mnaomba sadaka ili muende mbinguni? Nikasema watu hawapendi kuokoka, wanapenda dhambi dhambi. Sisi wote tuko mkono wa kondoo na shetani yuko mkono wa kushoto. Nakwambia mama yangu, leo ndoa zako, biashara zako zote, nyumba yako yote itaelekea kulia, haielekei kushoto, bali hairudi nyuma, itaenda mbele, hairudi kushoto, wala haifanyi hivi, bali inaenda kulia kwa Mungu alivyotuma. Ninakwambia watoto wako wataenda kulia, nyumba yako itaenda kulia, kwa maana neno la Mungu linasema, imeandikwa mpende jirani yako, na imeandikwa upende kanisa lako. Usipopenda kanisa lako utapenda nini?
Amen.
Shule haitakiwi kuwa na michezo. Mwalimu akifundisha inatakiwa tukae serious, tumsikilize. Kwa mfano, Mungu ni mwalimu, anatufundisha maneno ya Mungu. Unatakiwa utulie na usikilize.